Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Jamii. Sasa hii ni moja kati ya issue ambayo ina trend na kumake headline kinoma noma. Of course tunafahamu kwamba Dogo Janja na bidada Irene Uwoya kama kuna mambo fulani hivi ambayo yaliweza kutokea hapo mwanzo, na nikumbushe tu kabla sijaingia hapo in deep sana, Dogo Janja na Irene Uwoya kuna kipindi watu walikuwa wanajua ama walifahamu kuwa Irene Uwoya na Dogo Janja wamefunga ndoa na issue kama zile pale, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, Irene Uwoya na Dogo Janja kama kidesign fulani hivi wakaanza kutengana, na watu walio wengi wakaanza kujiuliza maswali, vipi hawa, mbona kama hatuwaoni pamoja? Na mwisho wa siku vijembe na maneno mitandaoni vikaa kama design yao ni kurushiana wawili hao. Sasa mambo yalikuja kuwa ndivyo sivyo mara baada ya bidada Mange Kimambi kutibua ama kutumbua penzi hili hapa. Ni mara baada ya bidada Mange Kimambi kufichua siri moja ambayo ilikuwa haifahamiki kwa walio wengi, mara baada ya Dogo Janja kusikika kwamba ametoka na bidada Wema Sepetu. Of course hiyo story nahisi wewe mwenyewe ulishawahi kuisikia, kama bado hujasikia ndo nakufahamisha kwamba Dogo Janja alishawahi kutoka na bidada Wema Sepetu according to dada Mange Kimambi alivyofunguka na kusema kwamba mara baada ya kuvuta sijui mibangi yao na issue kama zile pale wakaamua kujiachia. Sasa hiyo ndo issue ambayo iliweza kusababisha mpaka bidada Irene Uwoya kumuona mchizi kama anazingua hivi na akaamua kumove on na kumwacha afanye issue zake za msingi. Sasa ndoa ya mastaa wawili wa Bongo, namaanisha mwanamuziki Abdulaziz Chende, Dogo Janja na mwigizaji Irene Uwoya inaonekana kuzidi kuchafuka zaidi kutokana na wanandoa hao kuweka maneno ya vijembe kwenye kurasa zao za kijamii, huku zikitafsiriwa kwamba wanatupiana vijembe na maneno. Usiku wa kuamkia leo katika ukurasa wa Instagram wa msanii wa Dogo Janja aliandika, bora uonekane kwamba huna hela kuliko kutumia hela nyingi ili kuwaonyesha kwamba uko vizuri. Katika mwendelezo wa ujumbe wake, hitmaker wa Banana amerudisha jiwe gizani, yani amerusha jiwe gizani kwa kutoa ushauri kwa mtu ambaye anayedhaniwa kuwa ni mkeo kwamba aache kuishi maisha ya kuigiza. Dogo Janja aliweza kuandika kitu ambacho kinasema hivi: acha ku fake fake life, it's better to live your real life. Hujazaliwa kufurahisha kila mmoja. Komaa. Sasa Dogo Janja pia aliweza kuandika kitu kingine ambacho sio fresh zaidi, lakini kama alivyokufahamisha kwamba aliweza kusema kwamba bora uonekane hauna hela kuliko kutumia hela nyingi ili waoneshe na wewe uko vizuri. Hashtag acha ku fake fake life, it's better to live your real life. Hujazaliwa kufurahisha kila mmoja, sifa za kijinga utakufa. Na akaweza kuandika hashtag komaa. Hicho ndo kitu ambacho Dogo Janja aliweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram usiku wa kuamkia leo, na imetafsiriwa kwamba ameweza kurusha jiwe kwa bidada Irene Uwoya na ishi kama zile pale. Sasa mashambulio haya ya gizani ya Dogo Janja yanatafsiriwa kwa haraka haraka na kwenda kwa mwigizaji Irene Uwoya ambaye ni mke wake, kutokana na aina yake ya maisha anayoishi, ni kwamba anadaiwa ni msanii anaishi maisha ya ghali sana, tofauti na biashara sanaa ilivyo kwa sasa nchini. Yani tunafahamu kwamba bidada Irene Uwoya katika page yake ya Instagram, ukitembelea tu mwenyewe binafsi unaweza kuona jinsi anavyoishi maisha fulani hivi, mara leo yuko Dubai, mara leo yuko wapi sijui. Sasa watu wanazidi kutafsiri ile kile kitu kwa namna yake ama kwa njia tofauti, kwamba bidada Irene Uwoya maybe anaamua kutanua na fake fake life kinamna hiyo hapo ama kinjia hiyo hapo. Hata hivyo, baada ya ujumbe huo wa Dogo Janja Uwoya amerudisha mapigo yanadhaniwa kwamba ni dogo kwa mume wake kwamba amegeuka mwimba taarabu. Yani Irene Uwoya amerudisha mapigo yanadhaniwa kwamba ni dongo kwa mume wake kwamba amegeuka sasa hivi anaimba taarabu na ameacha kufanya hip hop. Aliandika kitu kinachosema hivi: kutoka kufanya hip hop mpaka taarabu. Oh shame. Sasa kitu ambacho watu waliweza kushikwa ama waliweza kunata katika sehemu hii hapa ni mara baada ya kuandika kwamba kutoka kufanya hip hop mpaka taarabu. Yani inafahamika kwamba Dogo Janja alikuwa anafanya muziki wa hip hop na sasa hivi mashairi ambayo anaandika katika ukurasa wake wa Instagram ni yanafahamika kama taarabu, na tunafahamu kwamba taarabu ni kama kuchambana fulani hivi kwa njia ya kufikishana ujumbe wa muziki na ishu kama zile pale. Sasa comments za watu zilikuwa ni nyingi sana, lakini hicho sio kitu cha msingi.